Na mtazamaji, huenda magereza kote nchini kufungwa kutokana na kuongezeka kwa idadi ya maambukizi kwenye jela za humu nchini, ambapo watu 45 waliambukizwa kwenye rumande ya Nairobi wiki hii. Haya yanajiri huku kituo cha akinamama na watoto kikifungwa Nakuru baada ya madaktari wanne kuambukizwa COVID-19. Marian Nyambura na taarifa kamili.
Huku Kenya ikizidi kunakili visa vya korona kila uchao, maambukizi kwenye magereza yanazidi kuwapa serikali tumbo joto. Serikali ikitafuta njia kupunguza msambao wa korona kwenye vituo hivyo vya kurekebisha tabia. Katibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman aliyekuwa akitathmini mikakati ya kaunti ya Trans Nzoia akisema kuwa huenda serikali ikalazimika kuchukua hatua za dharura magerezani.
I am informed that 215 inmates at the GK main prison are on quarantine. It is a matter the National Emergency Response Committee, led by the Cabinet Secretary in the ministry and brings together top leadership across the government, is dealing with.
Haya ni huku hofu inatanda katika kaunti ya Nakuru kutokana na ongezeko la visa vya korona sasa ambapo vipimo vinafanywa vijijini. Kaunti ya Nakuru ikinakili zaidi ya visa 20 kila siku. Katika hospitali ya Nakuru Level 5, kitengo kinachoshughulikia akina mama na watoto kilifungwa siku ya Jumatatu baada ya madaktari wanne kupatikana na virusi vya korona.
This number will actually tend to increase because there are staff in these particular facilities and in the environment. So we expect the numbers to actually increase. What will actually lower is that this is if the doctors now start using the PPEs when they're in the facilities.
Katika saa 24 watu 271 wameambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 5034 kupimwa. Idadi ya maambukizi sasa ikifikia 40,174. Watu 51 wamepona kutokana na ugonjwa huu huku idadi ya waliofariki ikifikia 751 baada ya watu watatu kufariki. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.